Nafanyia biashara Ng'ando. Naitwa huko nyumbani naitwa Jane, lakini hapa Nairobi naitwa Mama Sam. Nauzanga mahindi chemsha na chips. Hiyo ndio nafanya, ndio wakule, ndio ununue nguo, ndio ununue chakula na nyumba ulipe. Hiyo biashara iko chini. Kupata pesa ya hiyo biashara capital ni ngumu. Nyumba ni shida kulipa. Hao watoto nakaa nao sababu hawana kazi. Na hawatahangaika huko nje nikiwa niko. Wakati baba yao aliwawacha, hao watoto aliniachia. Na wakati alitoka, alitoka mpaka wa leo hatujawahi msikia pahali hako. Sasa naishi na watoto. Hao watoto naishi nao, baba yao vile alitoka, walikuwa wamemaliza form 4, mimi ndio niliwasomeza na hiyo biashara ndogo na chama ndogo ndogo. Wakati nilipeleka kijana akiwa form 1, msichana alikuwa 8. Kijana kwenda form 2, msichana akiwa form 1. Wakati baba yao aliona watoto wanaenda shule wakiwa na uniform, hakufurahia. Hakufurahia. Akatoka kwa kukunywa pombe, akakuja akaingia na mlango, akatoa mwili yake akaonyesha watoto, nimewalaani kwa hii nyumba. Mimi nilikuwa, watoto wote walikuwa hao watatu. Nikauliza watoto, ni nini mlifanyia baba yenu? Akaniambia hakuna. Sasa nikauliza baba yao, ni nini unafanyia watoto? Akaniambia, kwa nini unapeleka watoto shule na mimi sikusoma? Hiyo nilihisi na uchungu mpaka wakati alitoka tumemaliza miaka 5. Sijawahi jua pahali hako mpaka saa hii, lakini watoto aliniachia. Huyu msichana wa pili, wakati aliona baba yao ametoa mwili amewaonyesha, alianza kulia na akashtuka. Nikamwambia usijali, maisha inakuanga hivyo, tumsamee. Kutoka hapo wakasoma mpaka form 4. Kumaliza shule, msichana wangu alipata ndoa. Akatoka akaenda akaolewa akiwa na mimba. Alipata C minus. Ndio huyo kijana mwenye alimpea hiyo mimba alimchukua. Mpaka wa leo wako na yeye. Yeye saa ingine ndiye ananisaidianga kidogo akipata kitu. Kama tumekosa unga ndiye anatusaidia. Lakini saa ingine naogopa kumwambia hata yeye ako na shida zake. Ninaogopanga hata kumwambia leo tumelala njaa ama leo tuko nayo. Sababu hata yeye anakuwa na ile huzuni ya mzazi. Sababu anajua niko peke yangu na niko nao watoto wao wengine. Huyo kijana mkubwa ako na miaka 29. Na wakati alimaliza shule form 4, alienda Mombasa na msichana mwenye alikuwa wanajuana na yeye. Kwenda Mombasa wakakaakaa, wakatumwa Thika kikazi. Kutumwa Thika, huyo msichana akamwacha. Kijana akarudi kwa mzazi, mimi sasa. Huyo kijana alikuwa na asthma na sikuwa najua. Hiyo asthma ilianzia juu. Kuna wakati alishikwa, akapelekwa satellite. Adulting akawekewa bangi, akaandikiwa bangi nne. Nikaulizia huyu kijana alikuwa na bangi ama anavuta bangi ama alipatikana nayo. Kuna polisi wa satellite mwanamke akaniambia, hawa vijana tuliwapata wakitoka kona, lakini huyu polisi aliwaandikia adulting. Huyu kijana wako vile alikuwa anauliza, mnatupeleka wapi na tumefanya nini, makosa gani tumefanya? Sasa vile alikuwa na behave, akamwandikia hiyo bangi nne. Hiyo bangi nne kupelekwa satellite, nikaitwa, nikauliza ameandikiwa bangi ngapi? Bangi nne. Polisi nikamuuliza, sasa tusituongee? Akaniambia anataka 20,000. Nikamwambia 20,000 mimi sina.
Ile pesa nitaisapata ni ngiri 2. Akaniambia utapata mtoto wako koti. Na kweli vile nilikuja nikiamka asubuhi kuwapelekea chai, nikakuta waliteremshwa wako koti na hakuniambia. Kuteremshwa kupelekwa koti, amepelekwa industrial area. Akakaa huko for 8 months. Nikaambia watu wao, kijana wenyu, hanko yake nikamwambia kijana wenyu ako inda ABCD. Akaniambia yeye hana haja. Enda utafute baba yake ashughulikie mtoto wake, hata mimi niko na familia yangu. Nikaishi kama ninalia. Kijana ananipigia simu ananiambia nitumie pesa ya mkate, namwambia saa hii sina, maybe kesho ndio nitatafuta nikutumie. Kijana mwingine akanipigia simu akaniambia, Mama Sami, huyu kijana wako jaribu juu chini umtoe hapa ndani. Nikamuuliza kwa nini? Ako anapumua vibaya na tunalalanga chini. Kumbe hiyo asthma ilianza wakati alianza kulala hapo kwa sakafu chini tu hajazoea. Ndiyo wakati nikatafuta kibarua, nilikuwa nafanyia 200. Huyo mama wakati alinipeleka kibarua hapa Lang'ata Uhuru Garden, akanitegea 100,000 kwa pilo, tuko wamama wawili kwa hiyo nyumba. Kutoka hapo akaona kama kijana sasa kesho ndiye anaenda koti, na nilikuwa nimemwambia, akanitegea hiyo pesa aone kama niko na tamaa ya kuiba ndio asukume yule mtoto ndani. Mtoto alikuwa anakaa 14 days, anaenda koti, anakataa bado. Juu hakukuwa na ile uchinga tu, hakukuwa nayo. Na ukiitikia hiyo mambo ya bangi unatoshwa miaka 7 ukiwa ndani. Sasa naye alikataa juu hakukuwa nayo. Nikashughulikia huyo mtoto, nikategewe hiyo 100,000 sikuchukua. Mama akakuja mwenye nyumba akauliza, Jane, wewe umeona pesa zangu? Nikamuuliza ngapi? Pesa nyingi. Akaanza matusi. Nikamwambia mama, pesa zako ndio hizi, siko zote. Akakaa chini, akahesabu hiyo 100,000. Akasema iko sawa. Kesho mtoto kwenda koti, ameongea na wale mapolisi chuana chuana. Akaniambia kijana wako anadanganya pale ndani majina. Vile anadanganya majina ile, nikamuuliza anadanganya majina ile jina yenye walimtoa kwa jela wakaenda koti ndio anatumia, simtumie hiyo. Akaniambia kijana wako anakuanga mwizi wa ngeta. Nikamwambia mimi sitembeangi na mtoto na siwezi jua, lakini sitamkania. Sasa wananiwatch kwa simu. Kumbe kijana alifunguliwa kitambo na mimi sijui. Hiyo asthma ndio ilianzia hapo.